Ilikuwa nyepesi kiasi hicho kwa Young Africans kuyafanya haya yote chini ya Nabi licha ya kuwa waliretain wachezaji wao na wakaendelea kusalia?
Hapana, siwezi nikasema kama ilikuwa ni kitu rahisi. Ina maana kwamba kuna vitu ambavyo vilifanyika, watu unaweza ukasema wali sacrifice. Kwa mfano, uingizo baadhi ya wachezaji ambao tunawazungumza ni fedha imetumika. Kwa hiyo kuna upande wa financially club ilijitolea. Unaenda kumleta mchezaji kama Kennedy Musonda ambaye kuna vilabu vingine vilikuwa vinamhitaji. Unazungumzia ligi ya Afrika ya Kusini, si ndio? Ni moja kati ya ligi bora kabisa. Wachezaji wengi wanapenda kwenda kucheza huku. Kwa hiyo kwenda kubato na kuwania saini ya mchezaji na timu ambazo zinatoka miongoni mwa ligi ambazo zimekuwa zikilipa vizuri, zinatambulika vizuri na kadhalika, na bado ukafanikiwa kushinda. Ina maana kwamba kwanza wewe umeamua kujisacrifice, kwa maana misuli yako ya kifedha umejitolea kwamba kwa sababu mimi nahitaji kitu kizuri, nahitaji kwenda kuwekeza fedha na sitajali ni fedha ya kiwango gani, as long as mchezaji ambaye anamhitaji anaendana na value ambayo mimi nikimtazama naona anastahili. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza, lakini pia kitu kingine ambacho pia unaweza ukakizungumza kukuonyesha kwamba haikuwa rahisi pia, namna ambavyo siku kadri siku ambavyo zimekuwa zimeenda, siku baada ya siku, unamuona mwalimu Nasri Nabi na benchi lake la ufundi wanajaribu kutafuta namna sahihi kwa ajili ya kutafuta masuluhisho ya changamoto ambazo zinawakumba. Na hapa unazungumza mfano ingizo la mchezaji kama Stephane Aziz Ki kikosini ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni bora na watu wengi tulikuwa tunatarajia wakifika tu itakuwa ni kick and start, kwamba watafika wataanza kuperform, lakini alivyoingia kikosini mambo hayakuwa hivyo. Mwalimu akaenda kutafuta suluhisho la ziada kwamba huyu ni mchezaji ambaye ni mchezaji bora, lakini kwa sababu hanipatii kitu ambacho nakihitaji, naweza kusacrifice, namweka pembeni, nitumie wachezaji wengine wakati anaingia taratibu kikosini. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kitu kingine ambacho pia kimekuwepo kwamba kwa upande wa Young Africans wamefanya. Kwa hiyo ukiangalia mjumuisho wa hivi vitu vyote Tagato, unaona kabisa kwamba haikuwa kitu rahisi kurudia tena kufanya hiki ambacho kimetokea. Lakini zaidi kulikuwa pia na fixture ya michuano ya kimataifa hapa katikati. Kwa hiyo kulikuwa na fixture ambayo iko congested, lakini bado hawa wachezaji kwamba karibu kila mchezo ambao walikuwa wanaingia walikuwa wanajitolea 100%. Hiki sio kitu rahisi pia kwa namna nyingine.